Ladies and gentlemen, kama huko na hii habari ambayo imenifikia kwa sasa ni kwamba Alice Wahome has been rejected by the people of Kiharu constituency. Kiharu constituency, remember, ni ngome ya Ndindi Nyoro. Kwa hivyo Alice Wahome alikuwa anazungumza akasema ya kwamba wanamhitaji Ndindi Nyoro arudi kwa serikali, kitu ambacho kiliwafanya umati kughadhabika sana na kuanza kumpigia kelele. Kumbuka ya kwamba ni hapa hapa tu Kiharu county, yani Kiharu constituency ambapo pia Rais William Ruto has been rejected by the people. Kuna kitu ambacho Alice Wahome alikizungumza mbele ya watu wa Kiharu, kitu ambacho kilifanya akaanza kupigiwa kelele. Kumbuka ya kwamba hii ni sehemu ambayo Ndindi Nyoro ameifanya vizuri sana. Kumbuka ya kwamba Ndindi Nyoro kwenye hiyo constituency ya Kiharu amejenga kila kitu, miundo msingi iko sawa, maji shuleni iko sawa, shule zimejengwa vizuri, yaani amefanya 100% kwa ubora wake. Hii sasa kikatokea kisasa ambapo naona ya kwamba huyu mwanamke ambaye anafahamika kama Alice Wahome akaongea vibaya kuhusiana na Ndindi Nyoro, akasema ya kwamba eti huko hawana mtu yoyote anaweza kuwa naibu wa rais yule ambao wanaamini sana eti ni Kithure Kindiki, kitu ambacho kiliwaghadhabisha watu wakaazi wa eneo hilo, likafanya wakaanza kumpigia kelele, kisha baadaye the crowd rejected Ruto and Alice Wahome at Kiharu. Hii maisha ya kwamba kuna mahali ambapo huwezi ongea vibaya kuhusiana na mwanasiasa, haswa iwapo mwanasiasa amedeliver ama amefanya 100% katika maendeleo ya eneo hilo. Kwa hivyo imekuwa ni kizaazaa ambapo Alice Wahome aliongea vibaya kuhusiana na Ndindi Nyoro, kitu ambacho kiliwaghadhabisha wakazi wa eneo hilo. Na tumeona ya kwamba bado Ndindi Nyoro ni kipenzi cha watu sana, ndio maana ikawa ngumu kumzungumza vibaya. Langu jina lasalia kuwa Maskini Msomi.